Mrundiko wa chupa hizo ndio ambao umewanyima usingizi wenyeji wa kijiji cha Ishagaki, kaunti ya Murang'a.
Mbia ya kwamba yuko na huu mradi wa kuokota machupa, kwa maana alinipatia hiyo story ambayo amewapatia ya huyo rafiki yake aliyekufa.
Wanasema imekuwa kero kwao haswa kutokana na kuwa zinasababisha athari chungu zima.
What inspired me the time I was a little girl in high school, nilipata kupoteza rafiki yangu msichana ambaye alifanya kuangukia chupa kama hii. Akawa mgonjwa kwa muda sana kama mwezi, lakini alipata kuaga. So this inspired me so much. Nikaanza nikasikia kwa akili yangu siwezi taka kuona chupa imekaa mahali. Tunapoondoa yale machupa mahali, tutaweza kupanda mimea ambayo itamea.
Wakiongozwa na Charity Wangechi ambaye alikuwa na wasiwasi wa chupa nyingi zilizotupwa nyuma ya baa, wamesema kuwa utupaji wa chupa bila kujali kunawaweka wenyeji katika hatari ya kuumizwa.
Hapa Ishagaki, kwa heshima, unapotumia chupa wacha kutupa mahali popote. Chukua chupa yako, manake naamini kwamba tuko na choo ya shimo. Chukua chupa yako, enda tupa kwa shimo, usitupe tu mahali popote, manake hii ni uchafu mbaya ambayo itakudhuru. Chukua chupa yako, peleka kwa shimo latrine na itakuwa vizuri.
Aidha, wanawaomba wenyeji hili kusaidiana kuokota chupa hizo kama njia moja ya kusafisha mazingira na kupafanya pale kuwe eneo la kuwa hai tena.
Wakati wowote mkiitwa na Charity mambo kama haya, tafadhali mtokee kwa wingi. Na ile vitu mmeonyeshwa mambo ya machupa, tafadhali hiyo machupa acha wewe peke yako, hata mtoto yako. Unaweza pesa wewe ni mtu mzima utaweza kuepuka hiyo machupa, lakini mtoto yako je?
Mwondoko unashuhudiwa huku mikakati kabambe ikiwekwa kuambatana na jinsi ya kukuza mazingira safi ilivyoratibiwa kwenye malengo ya milenia na ruwaza mwaka wa 2030.
Amekuja kutushika mkono na tufanye ino Ishagaki iwe mahali pengine pazuri pa kukalika.
Wakazi wametoa wito kwa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira kuwaelimisha wenye baa njia ipasavyo ya kutupa chupa hizo ili wayatuze mazingira. Agnes Mulewa, Undugu TV.